Yes, mambo vipi mwanamichezo? Kwenye mchezo wa Young Africans dhidi ya Azam Football Club, Pacome Zouzoua aliumia na katolewa nje baada ya kushindwa kuendelea na mchezo huo. Wilson Oruma mzee wa Jambia anasema haya kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao ndicho kituo cha Young Africans kinachofuata hatua ligi mabingwa barani Afrika robo finali katika dimba la Benjamin Mkapa Machi 30, 2024. Mzee wa Jambia anasema just with Pacome Zouzoua speed recovery can't handle thinking him being out against Mamelodi Sundowns. Influence yake ndani ya kikosi hiki cha Young Africa is beyond explanation. Nataka kuona mechi nzuri zaidi kwenye robo finali, lakini pia Young Africans wafungwe wakiwa wametimia. Hiyo line ya mwisho nimesema ukweli unaojua, lakini huwezi tu kuusema hadharani. Sema gonga wazi, ikitokea fluke Mamelodi Sundowns katafunwa, mtaniua walahi, lakini ninaamini Mamelodi Sundowns, mimi nataka Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula, Khalid Aucho wote wapone, warejee kwenye hali yao ya kawaida na wawe fiti 100% waweze kukabiliana na Mamelodi Sundowns ili mfungwe mkiwa mmetimia. Je, nini maoni yako kwa hizi kauli za Wilson Oruma mzee wa Jambia? Anaitakia mabaya Young Africans kuelekea mchezo wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo tarehe 30 ya mwezi Machi watacheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, ambapo Pacome Zouzoua ni majeruhi, Yao ni majeruhi, Khalid Aucho ni majeruhi, Kibwana Shomari pia ni majeruhi. Kuelekea kwenye mchezo huo, wachezaji hao wakiwa hawajarejea kwenye hali yao ya kawaida, Young Africans wataweza kupoteza au hiki anachokisema Wilson Oruma, tusubiri baada ya dakika 90 za Benjamin Mkapa na 90 za kule South Africa tuweze kumjibu kwa hiki alichokisema.